Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa. Malkia wa Wiki, weka alama sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi cha Malkia wa Wiki ambacho kinakujia mara moja kwa wiki. Leo hii tupo katika kata ya Kitwiru mkoani Iringa ambapo tumeweza kumtembelea mjasiriamali anayejishughulisha na utengenezaji wa waini ambayo inaitwa Asili. Katika kipindi hiki utakuwa na mimi mtangazaji wako Atupakisye Gaspar. Karibu ujifunze mengi kutoka kwa huyu mjasiriamali. Mtazamaji wa UoI TV, kama ambavyo nilikwisha kukufahamisha hapo awali kwamba tupo na mjasiriamali ambaye anajishughulisha na utengenezaji wa waini katika kata ya Kitwiru mkoani Iringa. Sasa tutakwenda kuanza mahojiano ya moja kwa moja pamoja naye tuweze kufahamu mengi zaidi. Habari yako?
Salama, habari za kazi.
Salama, pole na hongera na kazi.
Nashukuru, karibu.
Asante. Mtazamaji wetu angependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pendo Ndumbaro, ni mkurugenzi wa Mama Asili Products, wazalishaji wa Asili Wine inayozalishwa Kibwabwa, kata ya Kitwiru, mkoa wa Iringa. Ni wine ya Rosella na nanasi, ni sweet wine, ina alcohol 12, kilevi cha asilimia 12.
Sawa. Ni umeanza kujishughulisha na utengenezaji wa waini mwaka gani?
Mimi nilianza kutengeneza waini mwaka 2018 ambapo nilipata mafunzo SIDO. Baada ya kupata yale mafunzo nilifanya majaribio, nikaona watu wameipenda waini yangu. Kwa 2019 rasmi nikaanza.
Baada ya kupata mafunzo ya muda gani huko SIDO?
SIDO ni mafunzo ya wiki 2, lakini ni mafunzo endelevu kwa sababu huwezi ukasema kwamba unakuwa mwanafunzi ghafla na kuhitimu ghafla, lazima upitie hatua. Kwa hiyo tumekuwa tukipata mafunzo endelevu, namna ya kupaki, namna ya kuweka lebo, namna bidhaa yako inaweza ikaenda sokoni, katika masoko. Kwa hiyo ni mafunzo endelevu. Baada ya zile wiki 2 nimekuwa nikiendelea kwenda pale SIDO kwa ajili ya kupata taarifa nyingine zaidi.
Na ni watu gani wanaweza wakajiunga kupata hayo mafunzo? Yaani ni mtu mwenye elimu ya kiwango gani anaweza akajiunga na hayo mafunzo huko SIDO?
Ni mtu yeyote mwenye nia. Mimi nilijiunga kupata mafunzo kwa sababu nilikuwa natengeneza vitu vingine hapo awali. Nilianza 2016, nilikuwa natengeneza vitu tofauti na waini. Kwa hiyo katika maonesho ambayo nilipelekwa na halmashauri ya manispaa ya Iringa mwaka 2018, nafikiri kwa 2017, nikakutana na wajasiriamali wengine kutokea TWCC, Tanzania Women Chamber of Commerce. Wakaniambia kwamba kuna mradi ambao unawasaidia wanawake wajasiriamali kupitia mradi ulikuwa unaitwa TLED, ulikuwa unafanywa na shirika la VSO Tanzania. Kwa baada ya pale nikatoka nikaja kujiunga na TWCC mwaka hiyo 2017. Kwa hiyo baada ya kujiunga ndipo nikapata nafasi ya kuingia kwenye mradi wa TLED ambao wao ndio walioniunganisha na SIDO, kwa sababu ofisi za TWCC, ofisi za VSO pamoja na SIDO zilikuwa sehemu moja ambayo ni SIDO. Kwa hiyo kupitia TWCC niliunganishwa na VSO ambao wao walinifadhili kupata mafunzo kupitia SIDO. Kwa hiyo mtu yeyote anayeonyesha nia, nini unataka kufanya, Na una malengo gani, wao SIDO wanakusaidia kwa chochote unachotaka kufanya. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni rahisi kidogo, kwa sababu tayari nilikuwa nafanya vitu vingine. Kwa kupitia huo mradi wa TLED nilipata msaada wa kupata ushauri wa biashara kwamba na nisifanye vitu vingi, nitafute kitu gani ambacho naweza kufanya.
Kimoja.
Kwa kuwa nilikuwa sina mafunzo ya awali ya usindikaji wa vyakula, basi ikawa ni fursa kwangu ya kupata mafunzo kwa ufadhili wao, na SIDO wakanipa mafunzo ya wiki 2.
Hongera.
Asante.
Ilikuwaje ukapata hadi kibali kutoka TBS na shirika la vyakula na vinywaji Tanzania?
Utaratibu wa kupata vibali uko unaeleweka, kwa sababu ili uanze kufanya biashara lazima ufuate utaratibu katika mamlaka husika za serikali. Kwa mfano, kuna kuwa na TRA ambapo unapata tini, lakini kuna leseni ya biashara kutoka halmashauri, lakini pia kuna kuwa na TBS ambao ni urasimishaji rasmi kuonyesha kwamba bidhaa yako imekidhi vigezo. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana, lakini kwangu ilikuwa ni kama tayari nilikuwa niko kwenye mpangilio ambao tayari nilikuwa nimeshaanza nao. Sasa ninasema hapo nyuma nilikuwa na bidhaa nyingine kama popcorn, ubuyu, korosho, ginger garlic paste, peanut butter, nilikuwa navyo huko nyuma. Kwa hiyo ilipokuja kurasimisha kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nimeshaanza urasimishaji kupitia TRA, nilikuwa na tini, BRELA tayari nilikuwa nimeshasajili jina mwaka 2016. Kupitia TBS tayari nilikuwa nimeshaanza mchakato wa TFDA kwenye hizo bidhaa nyingine. Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu sana, na pia nilipitia SIDO. Kwa hiyo kama mjasiriamali ukipitia SIDO, gharama zake kwa kipindi kile ilikuwa ni ziko chini, lakini baada ya kuzitenganisha TFDA na TBS tukapata unafuu. Rais akawa ameondoa zile gharama. Kwa hiyo wajasiriamali tukawa tunapata vibali vya TBS bure, hatulipi hata shilingi 100. Ina maana serikali inalipia hizo gharama. Kwa hiyo nikaanza mchakato, nikaita SIDO, wakaja wakatembelea hapa, wakanipa maelekezo, kisha nikaandika barua ya kuomba TBS waje wanitembelee. Kwa hiyo kupitia SIDO wao walipeleka TBS na TBS wakaja hapa na kunipa maelekezo ambayo niliyafuata. Basi kwa sababu rasmi biashara nimeanza 2019, kufikia mwaka 2019 mwezi wa 12 nikawa nimeshapeleka maombi yangu TBS, na mwezi wa 3 2020 nikawa nimepata nembo ya ubora kama cheti changu kinavyoonekana pale, iko tarehe 31.
Sawa. Na kitu kingine pia, wakati unaanza hii shughuli, familia yako, watu wako wa karibu, ilikuwaje? Walikuonyesha ushirikiano gani au walipokeaje wazo lako la kwamba sasa rasmi mimi naanza kutengeneza wine?
Kwa familia yangu sikupata ukinzani, zaidi nilipata sapoti, kwa sababu hata nilipoanza ujasiriamali huko nyuma sapoti niliipata. Kwa hiyo hata nilipoamua kuingia rasmi kwenye waini walinisapoti. Kwa hiyo sapoti yao kwa kiasi kikubwa ilinifanya mimi niendelee kusimama, sababu mtaji wa waini sio mtaji mdogo sana, lakini sio mtaji mkubwa sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima uwe na mazingira wezeshi kama hivi, uwe na sehemu ya kufanyia kazi, uwe na vifaa ambavyo angalau vinaweza vikakusaidia. Kwa hiyo niseme familia yangu imenisaidia nilipoanza. Ningekuwa tu ni mimi mwenyewe nafikiri ingekuwa bado kuna changamoto.
Okay. Na kitu ni msukumo gani uliupata hadi ukachagua kuwa unatengeneza wine? Maana ukiangalia wanawake wengi sana wanajishughulisha na ule utengenezaji wa juisi au hivi vinywaji vya kawaida ambavyo tumevizoea mtaani. Lakini kwa upande wako, kwa nini chaguo lilikuwa ni wine?
Kwanza wanawake wengi siku hizi wanatengeneza waini, msifikirie hawapo, wapo wengi sana sana. Na mimi swala la kufikia kutengeneza waini haikuwahi kuwa ndoto yangu hata siku moja.
Nimekuwa nikiona watu wanatengeneza. Bahati mbaya mimi sio mnywaji wa pombe. Kwa hiyo nikawa naona watu wanatengeneza kwa hapa Iringa. Sikuwahi yani hata kutaka kujua, lakini baada ya kupata mafunzo ya namna gani ya kuchagua aina ya biashara, kama nilivyokuambia nimefadhiliwa na mradi wa TIRED, walinipa mafunzo.
Ndio.
Je, naweza nikaamua nini kingine cha kufanya tofauti na vile au kipi niboreshe. Kwa haraka nikaangalia kuna gap wapi. Nikajikuta kwamba kuna wazalishaji wa waini kwa mkoa wa Iringa wapo wengi, wengi sana, lakini hawajarasimisha biashara yao. Kwa hiyo mimi
Ukatumia fursa.
nilitumia fursa ile kwamba wajasiriamali wapo wanatengeneza waini na ni waini nzuri tu, lakini hawajazirasimisha. Kwa hiyo kile kigezo cha kupata nafasi kwamba kuna nafasi iko wazi nilikitumia. Lakini pia niseme kuna watu wa karibu ambao nilikuwa nao walikuwa wanapenda sana kunywa pombe. Kwa hiyo sasa nikaona pombe wanazopenda kunywa ni waini. Kwa nini ile hela isije kwangu ikaenda kwa wengine? Kwa hiyo nikafikiri ni nafasi nzuri pia ya kuitumia, na nashukuru wamekuwa pia wakinisupport.
Ni njia zipi unazitumia kutangaza biashara yako?
Sana ni mitandao ya kijamii, yani natumia sana kama WhatsApp sana, yani unajua wateja wangu asilimia kubwa wako kwenye WhatsApp. Na bahati nzuri ni kwamba nimefanikiwa kupata yani mawasiliano na watu tofauti na wengi. Kwa wateja wangu wengi wapo wa WhatsApp, lakini natumia sana Instagram. Nina akaunti ya inaitwa Asili Wine, lakini pia nina akaunti yangu binafsi inaitwa Pendo Ndumbaro. Huko naposti sana, lakini pia platform nyingine ninazozitumia ni kama kwenye maonesho. Karibu kila maonesho mimi huwa naenda. Kwa hiyo kupitia maonesho yale najitangaza, au kupitia shughuli za kijamii, nami pia huwa natumia fursa hiyo kutangaza kile ninachokifanya, sababu kila sehemu yote kuna mtu ambaye anatumia. Kwa hiyo unaweza ukaongea ukahisi ni sehemu sio sahihi, lakini ukakuta kumbe yeye anafahamu watu wengine wanaotumia. Kwa hiyo ikawa ni fursa moja kwa kukutana na wateja.
Na unawezaje labda kwa mfano kufikia makampuni mbalimbali ili uweze kutangaza biashara yako? Unaenda labda kwenye makampuni mengine kutangaza kwamba mimi ni hivi hivi na hivi, au unapeleka mawasiliano yoyote ile kutangaza biashara yako, au ndo kutumia hiyo mitandao ya kijamii na maonyesho basi?
Bahati nzuri mimi niseme ni kama ni bahati labda nilionayo ni kwamba nimekuwa nikifadhiliwa na miradi mbalimbali. Kwa kuna fursa ambazo zimekuwa zikinifikia moja kwa moja. Kwa mfano, tumekuwa tukipata fursa ya kushiriki katika maonesho makubwa na madogo. Kwa hiyo kupitia yale maonesho, yule mfadhili unakuta ana rekodi vipindi vya TV. Kwa mfano kama mwaka jana kuna maonesho ya jua kali ambayo ni Afrika Mashariki yalifanyika Mwanza. Tulidhaminiwa na TWCC pamoja na GIZ. Imekuwa na masharti magumu ambayo kwa kiasi kikubwa kama mjasiriamali huwezi ukamudu. Kwa hiyo swala la vifungashio limekuwa ni swala gumu sana. Upatikanaji wake umekuwa ni wa shida, na kama nilivyosema wajasiriamali sasa hivi tuko wengi sana wa wine, yani wengi sana. Kama yani tofauti na mnavyojua. Unaweza kuwa unajua kuna wine labda mbili tatu ziko sokoni unazifahamu.
Mtazamaji wa UoI TV, kama ambavyo umeweza kumsikia mjasiriamali Pendo Ndumbaro ameweza kuongea mengi sana, mengi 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 ambayo ni anayopitia katika kazi yake, na pia ni kwamba ametoa ushauri kwa mtu yoyote, mwanamke, mkaka, dada anataka kujiunga na ujasiriamali, asione tabu, au waume huko majumbani msizuie wake zenu kujiunga na Kazi hizi za ujasiriamali. Na pia kijana ambaye ameweza kumaliza chuo asisubirie tu ajira, lakini pia amesema unaweza mtu ukawa unasoma na huku pia ukawa unajishughulisha na kazi zingine kama kufyatua tofali na kazi nyingi sana ameweza kuelezea. Na huyo ndo alikuwa malkia wetu wa wiki hii hapa. Usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa UoI TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Atupakisye Gaspar pamoja na mgeni wetu, bila kumsahau alikuwa ni Pendo Ndumbale.
Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa. Malkia wa Wiki, weka alama sasa.